Kama kuna gazeti moja mbili hapa, you run headlines of malice. We are deeply rooted in the grassroots. I told you this party is going to be there. You thought, wewe unafikiria mimi ni ile secretary general ya kwenda kupiga piga kelele? Mimi ni ya kupanga. Sisi tunapanga hii chama. Mnapiga kelele who are trying to run against us. No track record. Barabara zao za nyumbani ni vumbi, wao wenyewe ni vumbi, wanaitwa majina ya wadudu, anaitwa chameleon, mwingine anaitwa watermelon, anaitwa majina ya mafruit. So I'm asking you, as Kenyans first, we are really, really energized. But I also to urge you as the UDA fraternity, let's now get out and build the party. Shouldn't allow this continued facade of Kenyans in the social media trying to create pandemonium and discord. A whole newspaper and media houses owned by from proceeds of past corruption are constantly telling us what to do. Kenya tukija kuambia story, vijana yote ile ya mabwenyenye wameshikana sasa kupigana na vijana wale without surnames. Jamaa anasema wanataka Kibicho, anaitwa Kibicho. I was reading an article saying generational change. But let me tell you a story as I wind up. I was in the NADCO, National Dialogue Committee. I, Cecily Mbarire, we were co-chaired by Kimani Ichung'wah, the majority leader of the Senate was also there. The late Raila Odinga went and told President William Ruto that Kalonzo Musyoka had complained that our delegation from UDA was fairly junior. Kwa upande wao alikuwa yeye, alikuwa Eugene, alikuwa yule jamaa anaitwa yule ambaye kujipigia kura anaitwaje? Alikuwa Secretary General wa Jubilee. Kioni. William Ruto told him, we are the most senior leaders in the UDA. These people are talking about generational transformation. It has already happened in UDA. Our president is a young president. Our treasurer is in his 30s. Our majority leaders are in their 30s and 40s. Cecily is a young, brilliant woman. Yours truly, Hassan Omar, is here. Professor Kindiki has unmatched potential and qualities, which jua sisi hii transformation ilianza kitambo. That's why now we are sowing the seeds of reorganizing totally the architecture of this state to give access and dignity to people you denied livelihoods. Unazaa mtoto Lokichogio, tunazaliwa huko pwani, hatuna barabara, hatuna maji, hatuna stima, hatuna elimu. Alafu unatuita wajinga, badala ya kutuita wavuvi unatuita wavivu. Mnakwenda mnasema yule mwingine ni ngoroko, unaita mwingine shifter. Mnaweka in, with lack of development there is definitely insecurity. You start to seal them. You treat them like concentration camps. William Ruto has changed that. Mlifanya mchezo na mzaha ya barabara zile zilikuwa zinajengwa, sijui mnasikia Tarbaj, sijui Garbatula, mkafikiria ni uongo. Iko. Maji inafika huko. Last mile yetu. Hakuna Mkenya atazaliwa tena iwe ni pata potea bahati nasibu. Wakenya anazaliwa hapa. Mnaona mtu mmoja anaitwa Bonaya Godana, msema he's brilliant. Kwa ajili by chance alipita shule. Alimelelewa na mashirika ya kanisa. Oxfam ndio imeleta maji. Shame on you. Alafu mnakuja hapa mnatuanza we have tried to dignify Kenyans. Alafu mnataka Kalonzo Musyoka has no recognizable footprint in any development. Eugene Wamalwa, who is he? I look at James Orengo, my elder. I don't know the contradiction of standing on a platform with Wamunyoro And Watermelon and Eugene and saying you're looking for Kenya's transformation. Hey. Hata hii uzee mimi naomba inijie uzuri. Hata nimeacha nywele yangu nyeupe ionekane so that when I age mwaseme hao ni reactionaries. Progressives ndio hizi. Hii Economic Council, who are they? They're some of the most brilliant minds. This country is headed by some of the most brilliant minds. Hata kama wanaenda kotini kuzuia, because they know what it is doing. They've stabilized the economy. They've eased the burden on the dollar. We have ensured security of supply. We have repaired our agriculture. We are dealing with our MSMEs. We are doing tunajenga ma infrastructure. Tumelipa debt ambazo tuliwekewa na watu wengine na hatujalalamika. Coast tunajenga ma special economic zone. Infrastructure inaendelea. Manufacturing inaendelea. Mko na special economic zone inajengwa Nyanza. Every country, every Kenyan is being put in inclusive prism of development. Alafu nyinyi mnasema mnatazuia SHA ili muwapatie nini? A system that has failed. NHIF. Mnasema mtazuia manyumba ili watu waishi wapi? Mkuwe landlords ya watu in Kibera. Tuacheni bwana. Hii nchi, I am very grateful that Kenyans out there who you ignore most have seen the impact of this government. That's why ndugu yangu Muturi, Democratic Party, unateta umewekwa wino mwingi. Hiyo ni tension. Unawekwa mtoto mdogo na kupaka una ukaribu upige yeye kofi. WAMUNYORO has turned him into a bile human being because WAMUNYORO is angry about anything and everything. So the whole group is angry. Wewe uko hapo na candidate yako hapa anapata kura 1,000, yetu anapata 7,000. Ati wewe ni party leader, ati unatafuta uongozi ya nchi. Sasa umebaki baki tu na sisi tukakupanga panga. So we have to be quite, we now have to speak assertively. The Kenyans are speaking and they are telling us to be bold. This is what the message is coming from by-election after by-election. They're asking us tusiache huyu maneno inaendelea. And they have read through your bluff. They have seen the disinformation. Mnatafuta hivi, mnatafuta ile. Wakenya wameona.